Mtandaoni imekuwa ni mjadala kuhusiana na Aziz Ki kwamba Aziz Ki je, akirudi Tanzania itakuwa vipi ikiwa Allan Okello ameiteka Tanzania?
Ni kweli ni vitu ambavyo vinasemwa sana, lakini kuna fakti ambazo zinamvuta Aziz Ki kuweza kurudi Tanzania. Lakini fakti ya kwanza ni usalama na amani, kwa sababu alipokuwa Tanzania aliishi vizuri, alipata furaha na vitu vingi aliweza kuvitengeneza akiwa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi yuko Al Ittihad ya pale nchini Libya na amekuwa hana furaha, kwa maana ya kwamba hali ya kisiasa, lakini pia amani ya nchi ile imekuwa sio rafiki sana. Unakuta milindimu ya risasi, mabomu inakuwa inamnyima amani. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni sababu ya yeye kutamani kutoka nje ya ardhi ya Libya kwenda kupata changamoto sehemu nyingine. Lakini pia katika maeneo yote ambayo amekuwa akipewa ofa kwa ajili ya kwenda kucheza, inaonekana kwamba Young African anavutiwa zaidi kwenda Young African. Kwa sababu gani? Kwa sababu Young African ni timu ambayo imeweza kumsaidia kuweza kutengeneza doti nyingi ambazo zimekuwa na manufaa kwa upande wake. Akiwa ndani ya Young African amefanikiwa kuwa MVP. Utasema hata alivyokuwa ASEC Mimosas alifanikiwa kuwa MVP, yes, lakini alipokuwa ndani ya Young African pia aliweza kuwa top scorer at the same time, yani yuko top scorer, lakini pia wakati huo pia akiwa MVP, mchezaji bora wa mwaka wa msimu kwa Tanzania. Lakini pia akiwa ndani ya Young Africans aliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ya vilabu, ambapo akiwa kule ASEC Mimosas na kwingineko hakuwahi kupata hiyo chance. Alikuja kutengeneza profile kubwa zaidi akiwa ndani ya Young Africans. Lakini pia ukiangalia akiwa ndani ya Young Africans, yeye pia alikuwa sehemu ya msaada kuisaidia Young Africans kufika hatua ya robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika na kufunga goli ambalo halikukubaliwa na marefari dhidi ya Mamelodi Sundowns, almanusura Young Africans wawe timu ya kwanza kufika hatua ya nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini refari hakuwa upande wa Tanzania, hakuwa upande wa Young Africans, hakuwa upande wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu ndo inaonekana kwamba lingekuwa ndio goli pekee ambalo lingeweza kuwapa mbawa Young Africans kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ukiconnect dot za maisha alipokuwa Tanzania na maisha nje ya Tanzania, unaona kwa Tanzania anapata manufaa zaidi. Mbali ya kimanufaa ya kimpira kwamba alivyokuwa Young Africans alipata nafasi ya kudumu kwenye taifa lake la Burkina Faso kucheza timu ya taifa, lakini pia nje ya mpira, maisha mengine ya kijamii aliweza kupata hadi mke. Amemoa Hamisa Mobetto, ambaye Hamisa Mobetto ni mwanamitindo ambaye anasifika Tanzania, anasifika Afrika, ni ambassador wa makampuni mbalimbali, umeona? Kwa hiyo aliweza kubahatika kuweza kumuoa kabisa. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki Tanzania haumhesabu tu kama mchezaji wa mpira, bali Watanzania wote, kwa wanaume wanamuita shemeji, kwa madada wanamuita shemeji, kwa maana ya kwamba aliweza kupata mke kutoka katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo anapokuja Tanzania anakuwa kama sehemu ya familia ya Tanzania. Kwa hiyo anakuwa comfortable zaidi anapokuja Tanzania. Lakini pia ukija kuangalia kuna maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba Stephane Aziz Ki yeye anacheza kama namba 10, lakini kwa sasa hivi Young African yupo Allan Okello, ambaye Allan Okello huyu amekuwa na mwendelezo bora sana. Ameingia dirisha dogo, amecheza mechi 18, ameshinda goli 11, ametoa assist 7, amehusika kwenye magoli 18, viwango vya ufanisi 100%. Kwa nini tena aje kuongezewa mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye naye pia anacheza same same position kama anaocheza Allan Okello? Jibu la kimsingi, Allan Okello amekuwa na matumizi mazuri sana ya mguu wa kushoto na amekuwa na mchango wa mguu wa kushoto katika magoli 11, magoli 9 ameshinda kwa mguu wake wa kushoto, goli 1 kwa mguu wake wa kulia na goli 1 kwa kichwa kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pia amekuwa na matumizi mazuri sana ya mguu wake wa kushoto. Lakini pia ukimwangalia Ki Azizi akiwa top scorer, naye pia alifunga magoli mengi sana kwa mguu wake wa kushoto. Ule msimu ambao anakwenda kuwa top scorer, magoli 3 alifunga magoli ya kichwa, ikiwemo goli moja lilikuwa la mechi za mwishoni kabisa, upinzani ulikuwa mkubwa kweli kweli. Joyce Lomalisa Mutambala anatoa assist, Ki Azizi anafunga kwa kichwa na kuwapa uongozi Young African mechi dhidi ya Tabora kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo unaona characters za kuweza kufumania nyavu kati ya Aziz Ki na Allan Okello ni kama character ambazo zinaendana. Sasa maswali ya kimsingi yanakuja, inakuwaje kumleta mchezaji ambaye anaweza akawa na character sawa na Allan Okello? Wanapokuja kupishana sehemu ndogo tu kwamba Ki Aziz unapompa nafasi awe atokee pembeni akati ini uwanja, Huwezi kupata ubora wake kama anapokuwa katikati ya lango kulisifesi lango. Lakini Allan Okello ukiangalia hata aina ya mabao ambayo ametoa, kwa sababu ametoa assist 7. Katika assist 7 ambazo amezitoa, assist 7, assist 5 ni assist ambayo alikuwa amepiga mfumo wa cross, yani kupiga cross afu watu wanamalizia, ikiwemo cross moja inayopendwa sana na watu aliyokuja kufunga Mohamed Hussein Tshabalala. Ilipigwa cutting cross moja nzuri sana ambayo watu wengi waliita kwa lugha tofauti tofauti, ambapo ukiangalia katika hizo 7, ukiangalia cross 5 ambazo amezipiga, amepiga pasi amezipiga kwa njia ya cross, ambapo ukiangalia katika assist ambazo anazitoa Stephane Aziz Ki, hakuna pasi nyingi za goli zinatoka kwa mfumo wa cross. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Allan Okello ni mzuri hata unapokuwa unamchezea pembeni, lakini pia ni mzuri hata unamchezea katikati kulifesi lango. Kwa hiyo kama utamuongeza Stephane Aziz Ki, manake Allan Okello unaweza ukampa uwezo wa yeye kuweza kutokea pembeni na akaleta madhara katika upande wa pili. Na kama unavyojua kwa sasa hivi nafasi ya Pacome Peodoh Zouzoua ndani ya Young African, kama Ki Azizi akija ndo naiona hatari yake yeye kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja na sio Allan Okello, kwa sababu ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa akicheza wakati huo pia na Aziz Ki alikuwa akicheza. Kwa hiyo ukiniuliza swali akija yeye watachezaje, jibu la msingi ni kwamba alivyokuwa Pacome, alipokuwa Aziz Ki alivyokuwa akicheza ndivyo itakavyokuwa kwa Allan Okello na Ki Azizi akija watakavyokuwa wanacheza, kwa sababu ukimwangalia Pacome Zouzoua alikuwa anatokea pembeni na analeta madhara katika eneo la mwisho, na Ki Azizi alikuwa anakaa nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba akija Ki Azizi itakuwa rahisi zaidi, atakuwa katikati, wakati huo Allan Okello atakuwa akicheza kwa kutokea pembeni. Lakini wakati huo kumbuka pia Young African wanafanya usajili kwa ajili ya kwenda kushindana kimataifa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uwe na backup players ambao akitoka mtu aingie mtu. Kwa hiyo sio mbaya pia hata wakiwa wanapishana. Kwa maana kwamba ataanza Aziz Ki, atakuja atamalizia Allan Okello. Ataanza Allan Okello, atakuja akamalizia Aziz Ki. Wakianza wote wawili, maana yake nyuma kunakuwa na backup ya kutosha. Unapozungumzia kina Pacome Peodoh Zouzoua na sajili zingine ambazo zinaweza zikajumuishwa katika msimu unaofuata. Kwa hiyo Young Africa walikuwa wakiogopeka zaidi kwenye local game kwa sababu walikuwa na kikosi kipana, kwamba kikosi kinachoanza na kikosi kinachoingia nguvu zao zinakuwa zinaendana. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakuwa hatari kadri mchezo unavyozidi kwenda, wanazidi kuwa hatari. Kwa siku za hivi karibuni imeonekana hiyo ikiwa inapungua. Kocha anapofanya hesabu kumekuwa na wasiwasi zaidi kwa upande wa Young African. Nafikiri hilo sasa ndilo ambao anataka kuliondoa kwa msimu unaofuata. Na ndio maana unaona kwamba anahusishwa Ki Azizi kuja pale na namna atakavyocheza. Jibu la kimsingi, rudia tu mtihani, yani piga chabo msimu uliomalizika ambapo Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa akicheza na Ki Azizi, ndivyo itakavyokuwa kwa Allan Okello dhidi ya Aziz Ki.
Young Africans ndio timu ambayo wanasema kwamba imeshuka, na ukitazama wao wanatazamia kwenda katika mashindano ya klabu bingwa. Nini hasa ambacho inatakiwa kifanyike hasa kwa wachezaji ambao waliopo sasa hivi? Pengine kuna ambao wanatakiwa wapunguzwe, labda ambao kwa kweli unasuggest kwamba huyu anatakiwa aondoke, labda kama huyu na huyu ni nani kwa upande wako wewe?
Of course ukiangalia kwa upande wa Young African kwenye local games, kwa nchi unaona kwamba hakuna tabu sana, kama vile mizania inakwenda inakuwa ina balance. Lakini sasa kitu kilichopungua kwa Yanga kwa sasa hivi, mpinzani amekuwa hana hofu anapocheza na Young African. Ukiangalia tofauti na misimu mitatu nyuma, ukicheza na Young African hususan kwa local game, wapinzani wamekuwa na hofu zaidi kwamba Yanga akipata goli wamekuwa wanajilinda sana wasije wakapata goli lingine la ziada. Lakini kwa misimu ya hivi, kwa msimu huu mechi za hivi karibuni unaona Yanga anaweza akapata goli lakini mpinzani asiwe na hofu, akaja akaplace naye anaamini kwamba atapata goli. Nenda kwenye mechi ambayo anapoteza dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga anatangulia kupata goli, Dodoma Jiji anaendelea kufanya pressing naye anafanikiwa kupata goli. Umeelewa vizuri? Nenda kwenye mechi dhidi ya Namungo, Yanga anapata goli, Namungo naye anaendelea kufanya pressing, anaamini atapata goli, naye anapata goli. Kipindi cha kwanza unakuta kwamba mechi inazalisha magoli mawili. GG, both team to score, wale wakamalia wananielewa kwamba ulikuwa misimu mitatu nyuma Young African kumwekea kwamba anaweza akaruhusu goli ilikuwa ni option ambayo ni ngumu sana kuweza kupata. Lakini kwa sasa hivi kwa wakamalia ukisema kwamba Yanga ataruhusu goli ni kitu ambacho kipo katika possibility kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ile fairness ambayo alikuwa nayo Kwa msimu huu, mechi hizi za karibuni imepotea. Kwa namna ya kuweza kuitengeneza fear iweze kurudi, lazima uweze kutengeneza timu ambayo ina wachezaji wenye kutisha na wachezaji bora.
Kwa msimu
Wachezaji ambao walikuwa wameongeza, unamzungumzia Lassine Kouma ambaye anavaa jezi ya mgongoni ya Khalid Aucho. Ukimwangalia mtu mwingine Buba Jamal anacheza kutokea pembeni. Ukimwangalia mchezaji mwingine Mohamed Doumbia AI wanamuita. Ukimwangalia mtu mwingine Musa Balakonte. Ukimwangalia mchezaji mwingine Celestine Ecua. Umeelewa vizuri? Hao ndio wachezaji ambao waliingia katika dirisha kubwa, na wengine wameingia kwenye dirisha dogo akiwemo Buba Jamal, akiwemo Laurindo Aurelio Depu. Umeelewa vizuri hapo? Dirisha kubwa pia au ni international players. Sitaki kuwagusa local player kwa sababu kwa aina ya wachezaji waliopo nao Young African local players ni hazina ambayo unaweza ukampeleka timu yoyote akawa na uwezo wa kuanza kwenye hiyo timu. Young African qualities pamoja na pressure ya timu, kuna wengine inawezekana wakawa wanakosa nafasi. Kwa upande wa local players siwezi kuwagusa sana, lakini kwa upande wa madirisha kubwa lilosajili wachezaji wale inabidi waanze kufanya pruning ya Lassine Kouma. Sioni sababu ya yeye kuweza kuhusika katika usajili ujao, kuwepo ndani ya kikosi. Sioni nafasi yake Lassine Kouma, sioni nafasi yake Buba Jamal, sioni nafasi yake Musa Balakonte, sioni nafasi yake Celestine Ecua, sioni nafasi yake Mohamed Doumbia ambaye yupo kule nchini South Africa. Sioni nafasi yake Mohamed Damaro Camara, pia sioni nafasi yake. Umeelewa vizuri hapo eh? Lakini sasa Mohamed Damaro Camara kitu ambacho kitambeba labda kama ataendelea kusalia, kwa sababu anahesabika kuwa kama mchezaji wa ndani kwamba ni local player, inawezekana hiyo isiyo ikawagharimu sana Young African. Lakini kwa upande wa international players lazima wachezaji hao waweze kufanya pruning ili kuweza kurejesha makali ambayo watu wamezoea Yanga inavyokuwa inacheza. Yeah.
Yanga anaweza kaizungumzaje ndani ya miaka 5 kwa namna wao wamecheza, umefika hatua makundi mfululizo mara tatu. Kwao Young Africans tunaweza tukasema ni mafanikio kwa namna walivyo na namna ambavyo wamekuwa wakisifiwa katika misimu 5 wakiwa bora zaidi.
Ukiangalia katika maisha ya mpira huwa kuna stage tatu. Kuna stage ya kuanzia, umeelewa vizuri, wanasema initial, alafu pia kuna sehemu ya katikati, alafu pia kuna sehemu ambayo inaitwa climax. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapofika katika stage ya tatu ambayo ni climax, sasa pale kuna mawili. Aidha umaintain uweze kubaki pale pale, au uweze kudrop, au uweze kupanda zaidi. Umeelewa vizuri? Na mara nyingi sana kitaalam, huaga mara nyingi sana misimu huwa haizidi misimu mitano. Timu ikaanza ikafanya vizuri, haizidi misimu mitano. Unakuta wachezaji unaweza kuwasajili ukawa na timu bora ndani ya misimu mitano. Uweza usichukue kombe lakini ukawa timu tishio kwa misimu mitano. Baada ya misimu mitano mara nyingi sana huwa kuna vitu vingi vinatokea. Kuna wachezaji kuchoka, umri kwenda, mbinu watu kuzijua, style unaocheza na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna uwezekano wa wewe kuweza kudrop. Rudia kwa kocha aliyepita Liverpool, Jurgen Klopp. Ukimwangalia yeye maisha yake yote ya soka akiwa popote pale, alikuwa utawala wake hauzidi miaka mitano. Baada ya miaka mitano watu washajua mbinu zake, washajua staili yake, washajua nini, unajikuta kwamba hawezi kusurvive zaidi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine, umeelewa vizuri? Kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba kwa Young African misimu mitano tayari imeshafika. Kwa hiyo hapa alipofika lazima iweze kufanyika pruning. Na kama unahitaji soka la kiushindani la kimataifa, maana lazima uanze kujiuliza maswali kwamba niko na Maxi Mpia Nzengeli msimu wa 4 akiwa anacheza ndani ya Young African, na anakwenda msimu wa 5 yeye kama yeye akiwa anacheza ndani ya Young African. Namuona Maxi Mpia Nzengeli akienda kunipa ubingwa wa Afrika, niko na Pacome Zouzoua msimu wa 3 anaenda msimu wa 4. Anakwenda naye kimataifa, ataweza kunipa ubingwa wa Afrika. Ni naye Djigui Diarra anaweza kanipa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kuna vitu vya kuweza kuvitathmini ili kuweza kuenenda katika hali ya mabadiliko zaidi ambayo yanaweza kumfanya ile climax aliyopata aweze kuipanda zaidi, na kama sio kupanda zaidi basi aweze kumaintain katika status yake ambayo amefika ya hali ya juu kabisa. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana.